Kwa majina naitwa Janet Maeda, meneja bidhaa na promosheni katika Shirika la Mawasiliano Tanzania. Leo hii tumekuja katika maonyesho haya ya Nane Nane yanayofanyika kitaifa Dodoma. Tuko katika banda namba 4 katika mabanda ya serikali, Government Pavilion. Lengo kuu ni kwa ajili ya kusapoti kauli mbiu Nane Nane mwaka huu inayosema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Sisi kama Shirika la Mawasiliano Tanzania tumekuja katika maonyesho haya, lengo kuu ni kusapoti kauli mbiu hiyo, ambapo tumekuja na bidhaa kama mkongo wa taifa wa mawasiliano NICDB. Mkongo huu wa mawasiliano Tanzania unakwenda kusaidia maendeleo endelevu katika nyanja ya uvuvi, mifugo na kilimo. Kama mnavyojua wote, tuko katika kuendelea kueneza uchumi wa kidijitali katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya nchi, na tunahudumia sasa hivi nchi 8 ambazo zinaizunguka Tanzania. Tunawahimiza wakulima, wafugaji na wavuvi waweze kuhifadhi kumbukumbu zao ambazo ni data katika kituo chetu cha kuhifadhi data cha kitaifa cha NIDC. Wasikae na data hizo, zinaweza zikapotea. Tuko na bidhaa ambayo tumekuja nao kwa ajili ya maonyesho haya Nane Nane. Bidhaa hiyo ni T-Pesa ambayo inasaidia kulipa malipo mkupuo. Tunaamini kabisa wafanyakazi wanaomaliza kazi wanatakiwa kulipwa, vibarua wanatakiwa kulipwa na wanakuwa wengi. Tuko katika kuendeleza cashless economy ambapo tunaendelea kuambia wananchi wasitembee na hela, na kwa sasa hivi TTCL imekuja na malipo mkupuo ambapo unaweza kuwalipa vibarua wako kwa pamoja bila kutumia hela, unawatumia kidijitali. Tunawakaribisha wananchi wote wa Dodoma na waliotoka nje ya Dodoma waje katika banda letu la Government Pavilion namba 4 wajionee huduma mbalimbali tuliowaletea mwaka huu katika maonyesho haya Nane Nane. Karibuni wote, asanteni sana.